Inakuwaje?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
The Mafik hatimaye imerudi tena baada ya muda kidogo kutokuonekana. Unajisikiaje kwanza kwa kurejea upya kwa The Mafik?
Bana, ni furaha kwangu, lakini pia ni furaha kwa Watanzania wote kwa sababu muziki mzuri ndo kitu ambacho walikuwa wanakimiss na wanakiwish kiwe endelevu. Umeona bana eh? Kwa hiyo The Mafik ilikuwa ikapotea kwa mapenzi ya Mungu, mmoja alitangulia mbele za haki, lakini kwa sasa hii ni The Mafik mpya kabisa. So kwangu ni furaha kwa sababu timu nilionayo ni timu kubwa ambayo kama kijana ambaye natamani kuwa na wasanii wenzangu waliokamilika kwenye idara zote, hususan kwenye swala la vocal, basi na hakika kwamba niko na timu salama, niko na timu nzuri.
Tunaanza na Mungu. Idea nzima ya kuanza na Mungu ilikuwaje na mpaka ngoma tumeona pia imetoka tunaanza na Mungu?
Ni baraka zake Mungu, na ndio maana tumeanza na Mungu. Kwa hata sisi hatukuwa tunajua feeling hiyo itakuwaje, why tumejikuta tu tumekuwa na feeling ya kuanza na Mungu ya wimbo wa design hii, ndio track yetu ya kwanza kuingia studio. Kwa hiyo mimi naamini ilikuwa ni baraka kuanzia tunaingia studio, tuna record mpaka tumeshoot mpaka hivi leo tunatambulisha kundi. Kwa hiyo nafikiri mwanzo mzuri.
The Mafik ya mwanzo ilikuwa na watu watatu, mmoja ambaye ametangulia ulikuwa wewe, alikuwa pia na Rhino. Sasa hivi ni vijana wanne. Nataka nifahamu kwanza, haikuchanganya ama imekuchukua muda gani kuweza kumove kutoka The Mafik ile ambayo mko watatu kuja hii The Mafik ambayo mpo wanne, na imepitia kiasi gani mpaka kuweza kutengana na Rhino na kuweza kuja na vijana wapya?
Kwanza ni miaka 4 sasa tangu tuondokewe na MBALAMWEZI. Yeah. So kutokea mwaka ambao amefariki MBALAMWEZI mpaka sasa miaka 4 ni mingi sana kwa kujipanga, miaka 4 ni mingi kwa kujitafakari, kwa kujua nini tunatakiwa kuanza nacho, tuje na mfumo gani, tuje na staili gani. Kwa hiyo jibu sahihi ni ile ambalo leo Watanzania wameenda kuliona. Ilikuwa watatu na sasa tupo wanne. Yeah.
Kuna story ambazo zilikuwa zinaelezwa kati yako na Rhino mlikuwa hamko sawa. Kuna sintofahamu. Rhino alikuwa akidai kwa The Mafik inamhusu na wewe ulikuwa The Mafik inakuhusu. Ukweli ni upi hapo?
Of course alikuwa na haki kusema The Mafik inamhusu kwa sababu alikuwa part of, umeona bana, lakini kwa sasa tayari Mungu amemuonyesha njia nyingine ambayo sio miziki hii ya kidunia, umeona bana. Kwa hiyo kwa sasa naweza nikasema kwamba hatupo naye kwenye muunganiko huu wa The Mafik hii ambao tupo nayo, na namtakia heri ambapo alipo, maisha yanaendelea. Yeah.
Kuna ugumu gani ilikuwa yeye kuweza kujoin na nyinyi kwenye The Mafik mpya kama mtu ambaye alikuwepo mwanzo?
Hakuna ugumu kwa sababu hii ni miziki. Chochote kinachotakiwa kufanyika kinafanyika. Yeah.
Na inasemekana sasa hivi ni ameokoka anaimba Injili. Una lipi la kumwambia?
Namtakia heri. Namtakia heri alipo. Amina.